Uongozi wa klabu ya Yanga umeingia katika mzozo na kampuni ya uwakala wa mechi inayojulikana kama Enda Tour ambayo inatambulika na FIFA kwa kukiuka makubaliano ya kimkataba. Yanga inasemekana waliingia mkataba na kampuni hiyo ili iandaliwe kambi ya mazoezi na mechi wakati huu wa maandalizi ya msimu, kwa Kiingereza ikifahamika kama pre-season. Kambi ilipangwa kuwa nchini Uturuki kwenye jimbo la Kakoel, kitongoji cha Katepe, kwenye hotel ya Green Park, na mtu aliyekuwa wanawasiliana naye anaitwa Abdul Fatah Fad kwa nambari za simu, na wamewasiliana naye sana tu ili kuweza kufahamu kila hatua ambayo ilikuwa inaendelea. Kambi ilikuwa ianze tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka huu mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 8, ikichukua watu 50 wa Yanga ambao ni pamoja na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Kwa mujibu wa mkataba, kama Yanga wangeamua kuachana na kambi hiyo ya siku 10 kabla ya tarehe 15 mwezi wa 7, wangelazimika kulipa asilimia 20 ya malipo yote waliokubaliana ya dola za Kimarekani 87,000, ambao ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Lakini kama wakiamua kughairisha ndani ya siku 9 kabla ya tarehe 15 mwezi wa 7, wanalazimika kulipa asilimia 100 ya dola 87,000 za Kimarekani. Yanga kupitia kwa CEO wao Senzo Mbatha wameandika barua pepe tarehe 14 mwezi wa 7 wakielezea kughairisha kambi hiyo kule nchini Uturuki, sababu ikiwa ni ratiba ngumu aliyopokea kutoka bodi ya ligi. Akaomba msamaha kwa usumbufu utakaojitokeza katika sehemu ya taarifa ambayo walikuwa wameielekeza huko. Senzo amejibiwa kwa kuulizwa kwa nini anaghairishaje safari leo ilhali timu nyingine walioingia nayo mkataba inakuja kesho tarehe 15 mwezi wa 7. Lakini pia anakumbuka kwamba wana mkataba ambao unasema ukighairisha kambi zikiwa zimebaki siku 9 kabla ya siku unaotakiwa kuwa kambini, unapaswa kulipa asilimia 100 ya malipo na kuamriwa kulipa hiyo pesa ndani ya wiki hii. Taarifa zinasema Enda Tour wanajiandaa kuleta malalamiko ndani ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kabla ya kwenda shirikisho la soka duniani FIFA kama ilivyo ada, ili kuweza kupata haki yao ya msingi ambayo inaonekana kupokonywa na maamuzi ambayo uongozi wa klabu ya Yanga umeonekana kuweza kuyafanya. Sasa swali ni je, ina maana uongozi wa Yanga hawafahamu hili kiasi cha kufikia kuvunja makubaliano ndani ya siku moja kabla ya kuelekea kwenye siku ya tukio, ama ni ujeuri tu wa masuala ya kuchukulia na uswahili ambayo tumekuwa tukiyafanya sisi hapa nyumbani Tanzania? Ni miongoni mwa maswali ambayo unajiuliza na unaweza ukawa unakosa majibu yake pia. Tusubiri kuona hii taarifa inaweza ikaishaje, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo imezungumzwa ni hiyo, na sasa hivi kumekuwepo na mtiririko mkubwa sana wa kampuni na mambo mbalimbali kuweza kujitokeza kuripoti matukio ambayo yanaonekana kuweza kukiukwa kwa vilabu, wachezaji, na mwisho wa siku vilabu vinalazimika kulipa gharama kubwa sana ya fedha ambao pengine kama wangeweza kufuata utaratibu basi wasingeweza kuingia kwenye mkengo kulipa kiasi hicho. Una maoni gani? Andika maoni yako hapo chini. Ni follow Instagram na kwenye subscribe kwenye YouTube channel yangu, na patikana kwa jina la Musa Nkoninga.